Mungu kwenye ibada zetu, hatuna nidhamu na Mungu kwenye ibada zetu. Nidhamu zetu ni za watu. Kuna mtu hapa ataingia yuko ibadani ana chat. Unaelewa? Yuko ibadani anafanya nini? Ana chat. Akiitwa ofisini kwa mtendaji wa kata, mtendaji wa kata akiwa anaongea, hachati, simu anaweka mfukoni. Simu hata ukipiga inaita anaikatia humo humo ndani. Lakini nyumbani kwa Bwana na mtumishi unahubiri, yeye anachat. Lakini kwa mtendaji wa kata anaizimia simu mfukoni. Unamheshimu mtendaji wa kata kuliko Mungu. Unamwogopa mtendaji wa kata kuliko Mungu. Lakini unataka ibada zenu ziwe zina nguvu ya Mungu. Mungu anawaangalia nyinyi, mnahisi mimi mganga wa kienyeji eti? Mnahisi Mungu mganga wa kienyeji? Tushageuza ni kama ibada kama ibada za waganga wa kienyeji. Mchungaji, mtu anakuja, "Mchungaji, mume wangu amenipiga, niombee." Mchungaji naye hata ulizi. Endesha kubali kufanywa mganga wa kienyeji. Yaani ukienda mzee Lumanzila, nina shida, yule fulani nataka nimuue, haya kalete jogoo mweusi. Mchungaji, mume wangu kanipiga, niombee, nyumba yangu haina amani. Mchungaji naye kaa hapo tu kuombe kwa jina la Yesu, acha kumpiga. Baba umetulia, umeuliza. Unaweza kukuta huyu mama ana matusi ndani ya mheshimu mume wake. Kamtukana mume wake kumpiga, sio sahihi, lakini mume wake kavumilia akashindwa, ndio maana kamtia lile kofi. Kwa hiyo unapomwambia kwamba mume wake asimpige lile kofi, maana yake unachosema endelee kuvumilia yale matusi. Baada ukae kwanza ujue chanzo cha hii tatizo ni nini, usovu kutoka kwenye chanzo. Kwa hiyo ukija tu unabandika mikono asipigwe. Kwa asipigwe endelee kumtukana, lakini mume wake. Mchungaji, nasikia tumbo linauma, naomba uniwekee mikono.